You are out there and you are questioning yourself. Hii mambo ya vijana kuitwa goons, what is really happening to our country? Utakuja tena ujiulize, this youth for youth, youth for youth, youth for unity, ni nini haswa? What is happening to our ghettos, to our streets when it comes to youth, politics being misused? Is it the reason as why we have something called youth for youth? And today, niko na one of the biggest person when you talk of politics, when you talk of assembling youth, when you talk of movement in streets and in ghettos. He hails from Mukuru kwa Ruben. And he's telling me he wants to be an MCA from Mukuru kwa Ruben. And he just doesn't want to be. He's the MCA awaiting. Welcome to my podcast, Mzee Ali.
Niko asante Kasa. Nimeshukuru bana kuwa welcome kufika. Nimeshukuru sana mbaya. Sasa huku ndio kwetu Sunday Youth for Unity Office na Hall. Hii ni Rube mpaka South kwa ujumla.
So guys, this is Street Creed Podcast, and Street Creed Podcast nakuletea the best in the streets. We're going to be bringing artists. We're going to be bringing also people who are venturing into politics. We're going to have discussions. And today tunaingia kwa the biggest, biggest topic. Mzito. Ni nini inaendelea? Goons, goons, goons everywhere. Vijana sasa ghetto wanaitwa goons. Ni nini inaendelea? Keep that thought. Mzee Ali. Who is Mzee Ali? To those who don't know you.
Mzee Ali ni kijana amezaliwa Rube, Mukuru kwa ujumla, Mukuru 1. Mimi nimezaliwa huku, nimelelewa huku, mama yangu amezaliwa huku. Baba yangu alikuja huku akiwa youth na alidedi juzi, alizaliwa 61. Mzee Ali ni kijana amezaliwa Rube. Mimi si mzee sana, mimi bado ni kijana. Na niko na aim ya kuchange mavijana wakuwe watoe akili, watolewe watoe kwa akili ingine ya ugun, kutumika vibaya, akili ingine ya kufikiria na vibaya ya ukabila. Ndio tukaleta kwanza siku ya kutuleta Youth for Youth. Tukaona imekuwa na maneno mingi, wanasiasa wameingilia nini, ndio tukaamua sasa tulete Youth for Unity.
We will get to that. Tutaendelea hiyo zaidi.
Ni kweli.
So Mzee Ali is a young man raised in the streets of Mukuru kwa Ruben. You are rising. So right now you want to be an MCA. Tupatie the journey of growing in Mukuru kwa Ruben. How has it been in Mukuru kwa Ruben since you're young to this age?
Maisha ya mtaa imekuwa ngori. Nimepitia life, nimeng'ang'ana. Hadi mimi mwenyewe niko na roho ya kusaidia mayouth kujituma, kushikana na mavijana, kushikana na community, kusaidia na watu. Ni penye hadi mimi nimetoka. Nimegrow kwa life ingine ngori, huku ghetto life yetu na kama ya wanajeshi.
Okay.
Nimegrow kwa maisha ingine ngori, nimeokota ushaisikia ile maisha ya kimtaa nje, tuko nanga kuokota vitu kwa mitaro, misumari, nini tupime tupate kitu ya kukula. Ndio unapata wazazi kwa ghetto wako wanajiweza sana. Nimepitia life ya kwenda kuomba do kwa barabara, nini kuongea kuomba watu kwa barabara do kwa South B, South C nini huko. Ndio nifikie hapa, nimepitia life ingine ngumu, ndio nifikie hapa penye nimefika. Mimi huambianga tu, mimi husemanga tu ni God.
Okay.
Juu mimi mamangu alipass nikiwa mdogo. Buda yangu alipass juzi, na unajua kukaa na mzai bado mzai masaa ingine ako na shughuli anatafuta ganji. Hata shida amekuangalia kila masaa. Wewe kama youth unajua ile maisha ingine utapitia, utang'ang'ana, utajituma. Ndio nifikie hapa, imekuwa long way to go na maisha imekuwa ngumu. Unajua huku ghetto kitambo vijana wameuliwa wengi sana. Ndio sisi tuamue ni Youth for Unity, vijana waache crime. Huku kwetu kila siku ungesikia kijana, lazima kila siku kijana angeuliwa.
So growing, umegrow huku, umeenda shule huku, everything, Mukuru kwa Ruben, as you're speaking, it's been a tough zone growing. So take us back to that kid. By the way, shule umesomea huku primary?
Mimi nimesomea huku primo. Seko bado nimesomea huku.
So primary, let's go to primary. How are you in primary? Ukiwa kijana mdogo pale primary.
Nikiwa Raima hapo, nikiwa chuo nimesomea hapo EF, nilipeleka kwanza Ruben Center.
EF full.
Nimepeleka kwanza na mshosho yangu alikuwa anajua mamangu bishara, unajua washosho venye wanakuanga watakangi saa ingine kijana akae na mbuda nini, anataka baki na kijana na watoi nini. Shosho yangu akanipeleka ngadi na huko Nanyuki huko kwa shule nyingine ilikuwa ya huyu MP alikuwa anajiita Kioni. Nimesomea na huko, nimerudi, nimekuja nimesomea hapa Ruben Center. Nikiwa bado chuo nilikuwa bado kiongozi. Juu maisha yangu kwanza nikiwa chuo bado nilikuwa na leadership mpaka penye nilikuwa nimetoka.
Sijai huku kwetu sijai patikananga na scene KasaBoss ati nimeibia mtu, nimefanya nini. Nimegrow nikiwa fiti juu hadi mimi nilikuwa na hiyo nyota na hiyo aim ya siku moja ndakuja kuwa kiongozi na ndakuja kufanya kitu inaweza change mavijana, inaweza toa akili, inaweza wa change, inaweza watoa kwa negativity walete kwa shughuli nyingine, wanaweza change na wafanye vitu zingine zenye wanaweza jisaidia.
So in primary, unataka kuniambia nikienda back to primary, Mzee Ali, this is a guy, no, sorry, a kid, because hii time uko mtoi. Ule mtoi bado alikuwa anafikiria kukuwa kiongozi. Ulikuwa prefect? From what class to what class?
Nimekuwa prefect kuanzia class 1 hadi class 4. Mimi daro yetu hadi ungekujanga ungesema iko na mwalimu. Juu mimi nimekuanga prefect kuanzia class 1 hadi class 4. Alafu mimi najua nilikuwa mkubwa kidogo kuliko wao wengine. Nimekuwa prefect kuanzia class 1 hadi 4, class 4. Kumekuwa na mambo za maseneta manini manini, tumekuwa tunasimamia shule, tunaongoza. Nimekuwa kwa shughuli mingi shule nimeshikilia. Nilikuwa bado church kitambo, sinajua familia yetu ilikuwa ni watu wa makanisa. Nikiwa bado church nilikuwa bado kiongozi wa kanisa wa kuonyesha mavijana watu kuzitoka nini. Unajua lazima familia ukizaliwa hadi wewe KasaBoss, mzazi kwanza anataka ukiwa mdogo anakuonyesha onyesha njia, na ukijaribu kaniko unatoka hivi mnafurugana kidogo, lazima akitoka kisha mnatoka naye mmeenda hivi. Si leadership tujaanzia hapa, tumeanzia leadership manze nikiwa mpienga na nimefanya vitu mingi sana hii mtaa yangu.
So hapo primary una grow, umesomea hapa hivi center. Maybe people who are growing in ghettos, because remember there's a lot will come to talk about goonism, the how we are viewed as youths from ghetto and all that. Ukiwa mtoi, ukigrow, what were some of the things that ulikuwa unapatana nazo?
Vitu ni mingi tumepatana nazo. Juu huku
In terms of, sorry, let me just clear the question ndio uweze kuieleza vizuri. Mtoi akigrow ubabini, utapata mtoi Kenya anapatana nazo ni tunaenda inaitangwaje on weekends, wanaenda maswimo, wanaenda hizi zinaitangwaje hizi zenye kunaitangwaje huku kuna kila kitu iko kama Garden City malls, wanaenda ma malls, tuachane na Uhuru Park, ma malls for example.
Masimo nini. Hizo ma merry go round nini Uhuru Park huko kitambo.
Na pia unapata they watch TVs in the evening programs fulani. Unapata ani watoi wenye outside kuna place ya kucheza ball, wako na even coaches, wako na a place pia ya kufanya hizo bouncing castle, hizo swimming kwa the area wana live. Ukiwa Rube, ukiwa hiyo primary, what was close to you as a kid?
Life imekuwa ngori huku kwetu Kasa. Juu huku kwetu hakujai huku kwa na swimo sijui ati boxing council nini, ati ukigrow unapata na boxing council nje nini, huku ni ghetto. Huku life imekuwa ngori na imekuwa bad. Hadi sasa kumekuwa smart, maji imeacha kukuja sana nini. Kitambo kila pahali kulikuwa kuna jaa, kulikuwa na flood. Ungelala kwa nyumba ukiamuka usiku unasikia tu makarezi zinapigana titi. Mimi nimelelewa ile maisha mzae alikuwa amekeleanga kitanda mawe. Ile maisha ya mzae, unajua kitanda lazima iwekelewe mawe, lazima ukipanda kwa kitanda upandishwe, kitanda ni kama ya gorofa juu. Anytime maji inaweza ingia kwa nyumba, unaona? Maisha nimepitia huku kitambo, huku kwetu ungekaa kaa. Huku ilikuwa watu wanashinda na competition Kasa, mimi na grow Kasa ameishi kukua mwizi, ameishi kugrow akiwa na shanga, akona, unasikianga Kasa akona bunduki kama mbili. Mtu yeye ana grow akijua mimi nataka ni grow nikuwe kama Mzee Ali, kama Kasa, ni grow nikuwe mwizi, unaona? Huku kwetu life ilikuwa vijana wanakaa, kuna siku hadi kumeuliwa vijana karibu wanane karibu mara tatu. Vijana wanapatikana karibu wanane pale wanapigwa wote marisasi nini, imekuwa hivyo, imekuwa sini, zimekuwa ngori, vijana wanachomwa. Ile venye tuna grow tumejaribu kuchange hiyo design.
Okay. So the perspective I'm getting from you is the upbringing of a person ana grow, tuseme kama Mukuru kwa Ruben and any other neighborhoods, mgeto tu yoyote, the things that you face as a kid ziko very, I would say, tough.
Mgeto, Tough mbaya.
Because looking at it, tunaongelelea hapa ni ghetto. Kuna mtu mwingine pia ana grow. Tuseme msee analelewa, hata tusiende very rich place. They are getting two different things. Because from what I'm getting on your end, ni struggles, struggles, struggles.
Kweli.
What is expected now, or before we go to what is expected, now this is somebody who is growing. So wewe nataka tutumie life yako, that is what you saw, right? Now you are coming to high school. How was it been that space of you as a high schooler?
Maisha imekuwa ngori. Juu unaona sisi kama bado high school, najua Kasa Boss, unajua huku maisha huku kijana akigrow na grow ukiwa na mioto mingi sana.
Juu hiyo time mmegrow grow masanse wako wanataka kupatana na vijana kando kwetu chini kote kwa kumejengwa. Ukipatikana na masanse, mkipatikana nje unagongwa. Kasa boss, mimi naweza kuambia kuna mavijana wenzangu kama vijana kama 15 ambao wameuliwa. Wameuliwa nikiona juu kasa boss, maisha huku ni ngori. Huku maisha imeishi kuwa ngori na maisha imekuwa ngori. Mimi nimeona vijana wenzangu wakimado juu ile tuko tunachochananga tukiwa chuo nini, mnatoka mnapiga masini, mnafanya nini. Hakuna kitu yenye sijashika mimi kasa. Na hakuna maisha mimi sijapitia. Ndio nikuje ni reform, nipate mimi na reformisha mavijana na waongelesha, upate hadi stage huko kwetu inatusikiza, inajua sisi ndio tunareformisha vijana. Ni penye sisi tumepitia na wameona.
So that is high school. High school kenye nasikia una describe ni wizi tu, vijana kuterrorize nini?
Ni ukweli. Kuterrorize. Najua mtu akiona mtu akigrow grow, unaona umegrow sasa, umetoka chini na tena pale penye umefika unapatana na vijana wengine wenzi, vijana watu wamekasirika. Kila wajue mtaa yetu ulikuwa unaona ukipata na mtu kasa kama kasa amevaa sahara, unaona mtu ana bling zake, unapiga hesabu unaona yeye mimi nasoma na ndugu yangu ako pale nje na tunafaa kuwa na yeye hapa na kuna shughuli anapiga.
Wamekasirika.
Inabidi hadi umetoka kidato hadi kwanza uingie shughuli juu hadi ukikaa bado hiyo kidato. Mtaa hakuna kitu utakula usiku, hakuna kitu unaweza enda kwa nyumba upate mzee hakuna kitu amepata. Inabidi hadi ung'ang'ane kutafuta ndo familia hadi nyinyi mkuu.
Mkula. At all these stages of life, were you known as Mzee Ali?
Kwanza nikiwa mdogo nilikuwa naitango hiyo jina Mzee Ali. Juu niko na bro yangu bado alikuwa naitango hiyo jina. Alafu kwanza nikiwa mdogo kuna zile vitu nimeishi kufanya. Sijaanzia, nakwambia sijaanzia uongozi saa hii. Nimeishi kufanya vitu hadi nakwambia nikiwa bado saa hii, saa hii hadi miaka imesonga songa.
Okay.
Nimeishi kufanya vitu juu hadi nishaipatana na mama fulani akaniambia nakuja kufanya kitu hadi chief hawezi fanya.
Haezi fanya. So now getting it, because I wanted watu waweze kuunderstand the life that a normal ghetto youth anapitia akigrow, and you as a person who is in leadership, and will tell us more about your leadership space and who you are right now, because I want to give you a chance pia ujiintroduce on that phrase of Mzee Ali sasa.
Kweli.
But before Mzee Ali, ni nani ako nyuma ya Mzee Ali? Jina yako ni nani? Official name?
Official names ni jina yangu naitwa Henry Mwaura Moiro.
Henry Mwaura.
Henry Mwaura Moiro.
That is now the name yenye una.
Hiyo sasa ndio jina yangu ya ID.
Mzee Ali ilitoka wapi?
Mzee Ali sijui penye ilitoka.
Ulianza kuitwa because of your brother?
Nilianza kuitwa juu mimi na bro yangu hatufanani. Mi kwetu brother yangu ni mkubwa, ni ndio mkubwa kuniliko, lakini hadi yeye mwenyewe unaweza kupata mimi mwenyewe akiniitisha advice.
Okay.
Juu mimi watu waliweza tu kuniita hiyo jina.
Okay, now, guys, if you're watching this episode, today I've brought to you Mzee Ali. When you hear Mzee Ali, you might ask yourself, kuna Mzee Ali mwingine mwenye anakuwaga ni wa Masilva. But then before even we continue, before I even conclude, wewe si Mzee Ali wa Masilva?
Mimi si mzee wa Silver. Mzee Ali wa Silver ni mzee, sasa hii mzee alipasingi.
Mzee wa Silva aliendanga.
Alienda, aliacha vijana wake. Vijana wake si unajua ndio wanatumia foundation yake ya kuuza silver.
Okay. Okay.
Mzee alikuwa mzee hadi sisi tulikuwa tunaendanga silver huko na tunauza zile silver zetu tunapeleka huko.
Okay.
Sasa mimi si mzee wa Silver ni mzee. Sasa hii yeye alishaacha akaacha vijana wake ndio wako kwa kazi.
Okay. So Mzee Ali wants to be an MCA. And he's saying that he's in time waiting to be the MCA of Mukuru kwa Reuben. And I wanted to sit with him today on my podcast because I want to understand where do you get a drive to be an MCA when everyone reflects on youth as goons? And how tough is it for you to want to aspire to become something when the foundation that you have been created from, the foundation that you have grown from, is a foundation that is really tough? And looking at it, ametupatia a picture of who he has been throughout his life till today. And tumeangalia how growing in ghetto is tough. But right now, I want us now tuingie kwa Mzee Ali mwenye anataka kuwa MCA, mwenye ako na Youth for Unity, and Mzee Ali mwenye anaonekana Mombasa, anaonekana na vijana wengi, anaonekana na vijana wengine tunawaona huko akiongea vitu mingi. So let's start with Mzee Ali, who wants to be the MCA. Now you have told us how you have grown here. Why do you want to be the MCA of this space, Mukuru kwa Reuben?
Mimi nimelelewa hapa na nimezaliwa hapa na tumepitisha ma MCA wengi sana ndio wapite, tumewasaidia wakalie.
Na hii ghetto ni yetu, na hii ghetto penye imefika na penye tumeitoa ni mbali sana. Hii ghetto yetu tumesimamisha MCA wengi, vijana wetu huku kwa ghetto wana mboka, vijana wetu wana shughuli, kuna opportunity kwa gava, kuna Nairobi Water, kuna nini, kuna nini. Shughuli ni mingi, lakini unapata vijana wetu hawako kwa shughuli. Watoto wetu hapa wana sanitary pads, wana vitabu, wana uniform, wamerarukiwa wengine. Kuna madrainage huko, kuna stima. Hakuna pale tunaweza sema kuna area ya watoto wamejengewa kiwanja mzuri wanaweza cheza. Hiyo ndio kitu tunataka kuchukua hii kiti ya MCA, tutengeneze wa community. Hatutengenezi community yetu juu ati ya one term or two term. Mimi nikiingia nikuwe niko one term, niko two term, roho yangu ndio inajua kenye ndafanya na Mungu ndiye anajua kenye ndafanya kazi ya. Kila mtu ako na roho yake na kila mtu kuna pale anaweza peleka watu wake. Mimi nataka ni change community yangu juu nimeona vijana wangu wako kwa shida sana na wasichana wangu kwa community wanakunywa sana. Na nikishikana nao na tunaweza fanya vitu mingi sana, tunaweza saidiana wasiharibu ujana wao. Kweli.
Okay. Now, these are things everyone says before they get the seat, the normal things. But do you know the role of an MCA? Because you have mentioned a lot of things. You mentioned pale utakuwa unageuza life ya madem wenye wako into drugs, umeongelelea vijana wenye wako kwa mboka zenye hazifai, uta try kuchange life zao, uta try kuongelea, umeongelea mambo ya drainage, umeongelea mambo ya maji, umeongelea mambo
Ya stima.
ya stima. What is the role of an MCA?
MCA, role ya MCA ni kwenda kutetea watu wake kwa county na kutetea community yake kuwe na vitu zenye serikali inafaa kufikishia watu.
Okay. Okay.
Role ya MCA ni kusimama na watu wake within hizi kampuni ziko area ziweze kusupport community na kushikilia watu wako within hiyo area, hiyo community. Juu ukiangalia kama huku kwetu kuna kampuni karibu 125 na unapata watu wengi wenye wanafanya kwa hizo kampuni si watu wa huku. Na kuna vijana wetu wako kwa community na wana shughuli wanaweza fanya. Si lazima kijana akuwe ndani ya hiyo kampuni ndio afanye kazi. Ile kampuni inaweza give back kwa community na isaidie community na vijana wetu waweze kuinu.
Kuinuka.
Kuna kazi mingi kwa county zenye vijana wetu wanaweza ingia Nairobi Water, kuna kazi za kanjo, kuna nini. Kazi ni mingi kwa county zenye vijana wetu wanaweza fanya na waweze kutoka kwa crime.
Okay. So the reason as to nimekuuliza hivyo, it's because I, from what I know and from my research, as you have said, an MCA is a representation of a ward, and they push the agenda of the ward, and they try the level best to make sure that they are watching what's supposed to be the work of the, probably working with the MP to make sure everything and the resources are there. And the unaenda ile kwa committee, not committee, what do you call it? You have your own assembly, right? Yeah, MCAs. But the things that you are talking about, there are things that they're supposed to be done, pesa ikiwa. Pesa itafutwe, pesa ipatikane so that this happens. And MCAs wanalia hata pesa yao itoshi.
MCA si lazima pesa itoshe KasaBoss. Juu by the time umechaguliwa kuwa MCA, wewe ni kiongozi wa watu, uko na wisdom ya kusaidia community without hiyo pesa ya serikali. Juu ukiniambia kwetu kuna kampuni karibu 125 na zisaidii community, zinafanya kazi gani? Pesa huku unaweza kuwa na mdomo wa kuongea, kutafuta madonors, kutafuta watu wakuja wasaidie community. Ile ya serikali ikitoka inakuwa ni ya kusaidia, ina push kwa community kuendelesha vitu. Juu tukisema tuongoje pesa ya serikali itoke, ikosa kutoka miaka 5 utafanya nini na tulikuchagua?
Sasa wewe niambie, because MCA wanalia, MCA wanasema hawa hata mshahara yao, I think how much is an MCA paid?
MCA kosi akilipwa mpaka hizo pesa zao wanakatiwa kosi huko 230.
Ah, na si nisikia wanalia wanasema wanapata less than 100.
Hakuna less na hakuna.
Wanalipwa 100K. Ni 200,000 hapo.
MCA ni hapo tu inachezea cheza hizo mavitu zake, anachezea kitu 180. 180 hapo akilipwa baka nini manini hizo vijaziwa kila kitu mashughuli za kwa ikosi pesa tukisema kipuadi zile ma advance anapatianga zile mavitu anapatianga katikati katikati, hiyo pesa hadi haiwezi kosa kufika hadi ngiri dhirichwani hapo 300.
Na Mzee Ali, utafanyia kazi yote yenye unasema na ngiri 200.
Na mimi nakwambia
Utatoa wapi pesa ya kufanya hizi kazi zenye unasema?
kama saa hii ninasaidia community na si ati niko kwa kiti ya MCA, nasaidia community na venye nabonga na watu. Kuingia kwa siasa si lazima uingie kwa siasa ati juu unangoja pesa ya siasa. Kwa hiyo siasa kuna watu wengi sana mnaweza shikana mfanye vitu, kuna ma MP, kuna ma MCA. Ukikuwa ni mtu roho chafu KasaBoss, hakuna venye ndakuongelesha unisaidie.
Lakini mimi niko ni MCA na ma MP kama watano, naweza ongea niwaambie kuna shida fulani fulani, watanisaidia juu ni Kenya, tunafaa tushikane, tushikiliane, tusongeshe nchi mbele. Lakini nikikuwa mimi binafsi nataka nifanye kila kitu peke yangu, hakuna venye vitu zitaenda. Na tumechagua wabunge kwa nchi washikane, wakiwa pale ndani waweze kutukamilishia vitu kwa vijiji zetu na kwa ward zetu.
Talking of that, what have you done to Mukuru kwa Ruben that makes it easy for your people to kukuchagua, to elect you?
Mimi ni kijana mdogo bado Rube. Vitu nimefanya zingine ni mingi sana, zingine siwezi ongea. Nasaidia watu kwa community. Hii barabara unapita ni yangu nimejenga. Ile barabara ingine uliona mimi ndo nimejenga, ile tulipita na ile siku ingine ile side. Hiyo taa unaona hapo mimi ndo nimeleta. Nimesaidia hiyo mtaro unaona hapo nje ni yangu, mimi ndo nimejenga kuanzia hapo hadi chini. Nimejengea kijana wangu kipofu nyumba, nimemtafutia kiwanja. Vitu ni mingi nimefanya, siwezi anza kutaja. Ndio naona community yenyewe inaona mimi kama mimi na mimi ni kijana mdogo kuliko wengine wenye wanataka, nimesaidia community na nashikilia community. Na ile wale watu najuana nao wako juu, juu mtu anaweza kuja akiwa mgonjwa, nipige simu mbele, upate amesaidika, alikuwa anadaiwa ngiri 100, ngiri 50, ngiri 30, apate ametoka pale maternity nini, tumemsaidia. Vitu kama zile ndogo ndogo kujuana na watu, unapata nimesaidia community, mtu ametoka amepeleka watu, mtu wao amemzika, amempata amemsaidia pale fulani, mtoto ameenda shule. Unaona? Hiyo ndio kushikana na watu na kusaidia community isonge mbele.
Okay. So you've talked about some of the successes zenye umeweza kufanya, you have named them. But now the question is, is it enough for people to give you the MCA seat? Do you think it's enough?
Watu wanaangalianga juu MCA mwenye yako mimi ndo nimetuma akasimama.
Or how did you do it?
MCA mwenye yako, MCA wetu wako alikuwa mama kupika chang'aa, na alikuwa anapika chang'aa na drum. Na venye tulianza kumtafutia kura, wa mama waliniuliza kwa nini nataka akalie na ameishi kupuuzia watoto wetu pombe nini. Nikawaambia labda alikuwa anauza juu hakuwa na kazi. Na ukiona mwanamke ameshinda wanaume karibu wanaume 10 na alikuwa anafanya biashara ya yenye ifai, na tumeongea na watu kwa community wamemsaidia, si rahisi. Mimi najijua na mimi najielewa na najua ile kitu nimefanya kwa hii kijiji na kile penye nimesaidia kwa community, na watu wananielewa, na mimi ni mtoto wao na najua nimelelewa hapa, nimezaliwa. Na ukiwa mama yako anajua shida yako mbaya kasa, na anajua kitu yako mzuri na kitu yako mbaya, watu wa community wanajua makosa yangu, ubaya yangu na uzuri wa, na ndio wanataka nisimame. Juu hadi mimi hao ndio walinipatia hiyo maneno yako, mimi sikuwa nisimame. Community ndio ilikuja, watu wakaniambia wewe ndio unafaa unasimama. Nikawaambia nitatoa kijana mmoja kwa ofisi yetu asimame. Wakaniambia kuna kijana anaweza fanya venye unafanyanga. Nikawaambia acha tushikane tuone venye tutafanya, tusaidie community yetu. Juu hadi mimi nikishinda hiyo kiti si mimi ndakuwa, ni hao watakuwa kwa ofisi.
Na sasa Ali, tuseme tu kweli, wewe ulikuwa unaletea watu mtu anapika chang'aa ameharibu watoto wenyewe. Was that good of you as a leader?
Juu najua huyu mama amezaliwa hapa.
What made you do so?
Sasa boss, nimekuambia huku kwetu life ni ngumu. Ndio mama ale mtoto wake, ndio mtoto mwingine agrow, kuna mtu mwingine amegrow juu venye mama yake amemlea, baba yake amemlea, ajui kazi yenyewe amefanya ndio ya grow afike hapo penye amefika. Mimi mama yangu amenilea hadi mimi nimeshauza pombe, ndio mimi nikue KasaBoss. Na kuuza pombe si ati aliuza pombe ati juu anataka watu wakunywe, kama anataka kuuza pombe juu anataka kuharibu watu. Ni ile maisha penye imepeleka mtu na penye maisha imefika, lazima mzazi wako afanye kitu hadi wewe KasaBoss hii. Mzazi wako alikuwa anaishi kufanya kila kitu ndio ufike penye umefika.
Being an MCA, will you fight women who are selling chang'aa kwa vijana wenu? How will you handle that situation?
Kwa community yetu, juu hadi mimi sipendi vijana wakikunywa. Community yetu, mimi kitu ya kwanza siwezi tikia watu wauze pombe, hii pombe ya chang'aa. Juu pombe ya chang'aa inaharibu vijana. Na vijana kama wanaweza pata kazi pahali, wanaweza tafutiwa mradi wanaweza fanya na mashughuli, ma opportunity wanaweza fanya. Si lazima kijana umpeleke kwa kampuni. Unaweza washikanisha asa group, asa chama, wa mama, wasichana, uwashikanishe wasaidie. Wale wenye wamezidiwa na pombe wapeleke rehab, walete wafungulie kazi wanaweza fanya. Mimi nikaingia kwa hii kiti, tunaweza ongea na wale watu wanauza chang'aa, tunaweza jua kitu tunaweza fanya, tusaidiane, tupunguze hiyo pombe kwa kijiji. Jua tunapata hadi mtu anauza pombe KasaBoss, si ati anauza ati juu anataka. Hadi angekuwa na pesa ya kufanya kazi, angefungua kazi kubwa, angefungua kazi nyingine. Jua kuna mtu anapenda kushinda amekimbizana na maaskari, unaona? Na wewe KasaBoss, hadi wewe ukiwa na mtoto, utataka mtoto wako alale njaa. Unaona? Ni anang'ang'ana apate kitu. Hii kitu tunaweza omba ni ule kijana anajua anatumia mihadarati sana.
Juu bado unapata ule mama si ati ameenda akachukua mtu amekuchukua cha nguvu ende kunywa hiyo pombe. Ni kijana ajue kujipimia starehe yake yenye anatumia, ujue kutumia maisha yako mzuri juu ujana ni moshi. Hakuna penye utarudi tena kwa ujana. Ukitumia maisha yako, ukitumia dre, ukitumia vitu sana zenye unatumia, tumia kidogo.
So let's get to that discussion pia kuhusu vijana. What do you have in place for vijana? Because unasema vijana wako so much into drugs, and one of the things that has been killing our society and our youth in the society ni the fact that I think hiyo kenye tumeongelea mihadarati, and one of them ni hiyo chang'aa. Maybe they want a lot of pleasure when it comes to spending in. Kwa hiyo tu mambo ya drugs and all that. Mikakati gani umeweka kwa vijana wa Mukuru kwa Reuben?
Mikakati ni mingi, tutasaidiana kwa vitu mingi sana, wanajua. Na shughuli ni mingi, si lazima tupeleke watu makampuni. Kuna kama sasa hivi juzi tumepeleka vijana 10 driving. Na tujue opportunity wakitoka driving wakikuja, kama tutapata mdhamini mwingine anaweza niitisha vijana wasaidike. Niwasaidie waende wapate kila mtu penye atafanya familia yake ipate kitu ya kukula.
Okay.
Sisi kitu mimi kitu naweza fanya nikapata kiti, naweza saidia vijana sana wapate ma opportunity. Na vijana ni wasaidie kitu wanaweza fanya, na wale wengine miradi zenye wanaweza taka, zile course wanaweza taka waingie, juu sisi wote tuwezi ingia kwa biashara na sisi wote tuwezi ingia kwa courses.
Okay.
Unaona? Ni kutafutia vijana biashara, wengine watafanya, wengine zile course wataenda, na wengine kwa kampuni wenye watatoshe. Juu si kila mtu amesoma bado, unaona? Kuna ule mwenye anataka kwenda ile course kidogo ya kutia ya mbao nini, kukoroga, kutengeneza nyumba. Kuna ule mwenye anataka kukaa hiyo side nyingine, kuna mwenye anataka kukaa side nyingine. Kila mtu ako na akili yake, na kila mtu lazima umuulize nini anafanya. Juu chukua kijana tu hivi direct kama umempeleka pa. Juu bado kupeleka mavijana pahali direct unapata kijana huko umemuuliza nini anaweza fanya, unapata kijana ameenda ametoka.
Okay.
Unafaa tunakaa na vijana tunaongelesha mental health, na tunajua kijana tukimtoa hapa tumemsaidia na drugs asitumie, tunamfanyia nini na tunampeleka aje na tunampeleka hivi, ndio aingie hii biashara ikiwa atadumu, atauza vitu zake ajishikilie hapa.
Okay. Young man, you are ambitious because talking of it, you are painting a picture of an MP, even bigger than MCA. Looking at it, you are looking on a bigger vision because transforming the lives of youths, generally the ladies, madam, my boys, si kitu rahisi, and it will require a lot of money, which will build up to our next question now. Before we go to the next question, kama ni msee wa Mukuru kwa Reuben hapo, I'm asking a question. Is this the guy you're going to be voting in 2027 early in the morning? And because I'm going to have another interview live, we're going to be starting live podcasting in the next 1 month. And Mzee Ali, as we are starting that live, tafutie mtu wa kunibuyia zile vitu tu za kugadget za kushikanisha live. Enda mtafutie kwa kiongozi wako mmoja.
Hizo tutahakikisha zimekuja.
Ili tangu ile tu live, do I have a camera and I have a laptop. So all the interfaces hapo katikati tufanye live.
Utatuandikia proposal yako na budget, ndio tukipatia mdosi tunampatia kitu yenye tusimuongeleshe na mdomo.
Okay. Kitu inaonekana. Okay. So guys, I'm going to be coming live with him again. Na tutakuwa tunaingililia sasa all the questions you have for him kwa Mukuru kwa Reuben. And before then, write all the questions down there for me. Sasa tunaingia kwa mambo ya the best office in ghetto. Unaweza imagine uko kwa ofisi yako. Sorry, unaweza imagine uko kwa ofisi ya Mzee Ali. Mzee Ali, tuko kwa ofisi yako. Nilipost on my TikTok last time I was here. Your office, it got a lot of views. People were like, yo, damn, we have such kind of an office in the streets. Tuambie kuhusu hiyo ofisi yako, bro.
Hiyo ofisi yangu sasa nimekuambia mimi ni kiongozi.
Okay.
Na mimi uongozi nilitoka mbali, uongozi sijaanzia hapa. Uongozi nimeanzia tangu nikiwa mdogo mpaka penye nimefika. Hii ofisi ukiangalia kuna hadi hapo nyuma nafaa niongeze, ni ofisi ya room 10.
Okay.
10 by 10 10 10 rooms. 10 rooms 10 by 10 room 10. Hii ni ofisi na bado ni hall na ni ya mayouth, kushikanisha mayouth. Hii ofisi ni yangu, kiwanja ni yangu, lakini nimeamua nilete vijana pamoja tushikane tukue kimoja. Unity ni better than money. Kushikana, upendo ni better than pesa. Hiyo ofisi nilifikiria kuijenga, nilianzia kwa ofisi kadogo, nikakuja ofisi kubwa kidogo pale kwangu kwa nyumba penye najenga mawe, nikakuja hadi ofisi kubwa. Na hiyo ofisi nimeitoa mbali. Na hiyo ofisi imenikula sana ndo niijenge ifike hapo.
Juu ofisi ningesema ni kuikombolesha nyumba ghetto, ningechukua hizo nyumba mi venye najulikana na pena hii area yangu penye nakaa, nyumba ningejenga sasa ningechukua hadi 3500 kila nyumba. Hizo ni room 10 nikijenga juu na chini, hizo ni room karibu 20. Lakini nikaona than nijenge nyumba, wacha nijenge hall ofisi pale tunaweza kaa, tubonge, tuzungumuze kama mavijana, tuelewane, tupelekane far. Ukiangalia ofisi yangu KasaBoss, wewe naweza kuuliza, ukiangalia ofisi unasema nimekula pesa ngapi?
Hapa unaelekea mita plus.
Hapa ikienda sana inachapa 1.3 1.4 ile pesa imenikula kujenga tu hiyo ofisi.
Unatoa wapi pesa Ali?
Ile tu ikuangi ati ni pesa lazima uko na pesa mara moja kwa mkono ndo ujenge. Kila kitu unajenganga polepole, foundation nini unakuja unajenga polepole. Ukiwa kijana ukisema tuweke pesa mara moja ujenge, utatumia pesa vibaya. Na kila siku naomba vijana usikae sema utashika pesa mara moja ubai kitu unataka kubai, kama utashika nini ufanye. Kwa maisha save. Tusiseme tusijinyime una save than hiyo ni content ndugu yangu. Saa ingine jua kuweka pesa yako kando kidogo, ukiona umesave vizuri unaweza toa ile kidogo utumi. Hii hall ni yetu na ni hall ya community na nataka iende mbali kuliko venye iko. Nilikwambia nataka ikuwe na lebu, kuwe na vitabu, nisaidike. Hii bado si ati mimi naweza jenga peke yangu, bado nikapata mtu anaweza nisaidia. Si lazima politicians, mtu anaweza taka kusaidia community, anaweza taka kusaidia watoi. Nataka ikuwe na mavitabu, ikuwe lebu, ikuwe ni area ya kusaidia community. Kuna nyumba zingine kweli nilikwambia hazina stima. Mtu haezi afford kulipa stima.
Okay.
Lakini juu mimi niko na uwezo, niko na stima, niko na ground ya watoi ya kusoma. Wanaweza kuona siku mbili kwa weekend, kama siku wamefunga shule, wanakuja wanakula kitabu hapa wanasoma. Hiyo ndio kusaidia community. Juu hadi nikikombolesha nyumba sijui penye ndakufia. Na mimi kitu nuambianga mtu, usikufe na pesa, kufa na legacy. Juu legacy yangu naweza tuma familia yangu ishi maisha mzuri na ishi kuka maisha poa. Kama na Raila sasa penye yako. Ile legacy ameacha kwa familia yake, hakuna penye familia yake hezi enda. Na hakuna penye familia yake hezi omba usaidizi. Juu babake ameacha bado legacy fulani. Unaona? Hii maisha mimi nasema mtu akufe na legacy na usaidie watu. Kama Mungu amekupatia nguvu unaweza saidia mwenzako, saidia mwenzako. Ndio uliambiwa tenda mema enda za.
Mzee Ali, 1.3 million si pesa mtoto. Ongea ukweli, even 1 million si pesa kutoka ghetto unaweza ipata rahisi. And from the previous story of how you have grown, you have grown in ghetto. 1.3 ulichanga for how long? Or have you been helped? Because bro, naangalia in this office kuna viti chini imepigwa nitwaje, imepigwa simiti vizuri, kokoto inaendelea kugrow. Mawe tunaona imejengwa na mawe, juu umeipigisha cardboard zile smart sana, imepigwa rangi sana. Nikiangalia ile side inapanda juu, na nimeangalia huko nyuma you have a farm pia ya vijana pia waendelee kulea vitu. Who helped you in this, bro?
Hizi mambo zote ni kujituma kasa. Bado hizi siasa mtu atakwambia unapiga siasa na hakuna kitu unapata, hakuna faida unapata. Najua sisi tunafanyanga kunyamaza. Siasa bado ukipiga siasa kuna mheshimiwa ataona faida yako na anaweza kusupport na anaweza kufanyia kitu. Na mimi siekangi pesa kwa mimi, pesa labda niweke pesa tunapatia. Mimi pesa yangu siwezi weka kwa pesa kwa mtandao. Pesa yangu yenyewe kwa mfuko. Atuone nimepata pesa hivi, nimekuja nimekaa hapo kwa kiti kasa ati ni record, ati tuanze kuhesabu pesa, sijui ni pesa, sijui nini, sijui hizo ni hiyo ni utoto. Pesa yenye shangu ijua. Na hii siasa ile venye tunaenda unapiga mashughuli, unapata saa ingine umefanya shughuli zako, biashara zangu zenye niko nazo kidogo kidogo, nimeuza pigs, kuku. Unapata ukishikanisha shikanisha, unapata unafanya vitu zako na unasongesha familia yako mbele.
What would you think, because on a natural location, if right now we gave one of your guys, umenye umegrow tu na huku ghetto 1.3, tunaweza kosa kumuona miezi 2, 3, 4, 5, ameenda away, ameenda kuanza a new life, because everyone wants to move out and grow.
Ukweli.
But for you, you felt on opening an office, my brother. Umetupatia a few purposes of this nini, this office yako. Umesema it's an office where people can meet, na umeongelelea a few, but gani ndio the main enye ilikufanya uinvest hivi vyote?
Unity.
Unity.
Unity na love.
Is that the reason, Youth for Unity? So this is the office for youth, Youth for Unity.
Kweli.
So ni Youth for Unity ama ni youth for use?
Youth for Youth ilikuja because of tulikuwa tumefungua slogan. Mimi ndo bado founder wa Youth for Youth. Na ndo tulifungua Youth for Youth. Youth for Youth vijana wenye tulikuwa tunashinda liliwaleta kuwakaribisha kwa na tamaa mingi. Ile wenye unaweza taka kuwa na lot of branches. Wakakuwa watafungua branch. Branch ikakuwa unajua wao mimi ni Msapere lakini mimi sijalelewa Ocha, mimi sijui Kisapere, mimi nimelelewa huku, mimi sijui ukabila, mimi ni Mgeto. Au unajua wakifikia waheshimiwa, unajua waheshimiwa wetu wengi ni Waluya, ni Wajaka kwa siasa. Unapata yeye akifikia mheshimiwa ni Mjaka, mimi ni Msapere. Kabla nianze kubonga na mheshimiwa Kijaka, amebonga na yeye Kijaka, mimi na tutakuwa tumeelewana na mheshimiwa. Ikakuwa Youth for Youth imeshika juu kijana nikamwambia vijana wangu hii slogan tukianzisha, niliwaambia slogan na tunaianzisha, lakini dhamiri yangu inaniambia slogan itaenda mbali kuliko venye inafaa. Tukaanzisha slogan, wakakuwa wako na tamaa sana, wakaanza kutumia vijana, wanapewa pesa, wanakula pesa ya vijana, ndio vijana wakaanza kusema Youth for Youth. Ndio mimi nikaona kukakaa, nikaona wametumia slogan vibaya, tutakaa tuanze kubishana. Nianze kubishana nao na slogan washaiharibu. Juu hadi wewe sasa ukienda ubai unga ugali, buy dola na ukuje upike dola kwa nyumba usikie dola si tamu. Kesho utabai dola. Kesho utaenda ubai ndovu kama ubai ingi. Nikaona ni change slogan. Ndio nikaleta slogan nikiwa tu nimetulia, kila kitu nakwambia kila kitu ni Mungu. Venye tu ile Youth for Youth ilikuja ndio hii slogan ilijileta.
So Youth for Youth imetokezea wapi exactly? Because there has to be an origin. Mlikuwa mmekaa tu hivi chini ikakuja. How did it happen? Because a lot of people claim that Youth for Youth is theirs. Have you seen that kwa mtandao?
Youth for Youth, kila mtu
Kila mtu anadai Youth for Youth ni yake.
Watu mtu aseme Youth for Youth ukisema ni yako. Mi nikianzisha Youth for Youth au mtu mwenye anasema alikuwa anasema Youth for Youth, Youth for Unity kama Youth for Youth. Mtu alikuwa anasema juu ile ngoma alikuwa anaimba. Huko unasema juu ati ni logo kama ni slogan, ni ile ulikuwa unapiga ngoma kama ulikuwa unafanya kitu fulani ukase. Lakini mi nikakuja na design ya Youth for Youth. Juu mimi nilikuwa nimeendanga Lango, tulikuwa tumetembeanga nikipitanga, tulikuwa tumetonga Morio City. Tulikuwa tumeenda kuzika kijana fulani, tukazika, tulikuwa wengi, tuko wewe watu wengi. Nikakaa hivi nikaona venye huyo kijana amezikwa nini nini, nikamwambia kijana chukua simu turekodi video, tulikuwa wengi, nikamwambia kujeni hapa tupigwe vida. Nikamwambia vijana kuanzia leo ni Youth for Youth. Juu hakuna mtu anajua penye atakufa na hakuna mtu penye anajua penye atazikwa kesho. Tushikane tukue kimoja, tusongeshane mbele. Ikaanzia hapo na ikalipuka na ikaanza kaimeso. Tulikuwa tumekanga na kina Militan, tukakaa chini. Militan akaniambia juu mimi nilikuwa hii Youth Unity nilikuwa nasemanga. Na ni ndugu yangu Mili ndugu yangu Mili pia tumetoka naye, tumesaidiana saidiana naye tujaiko sana. Nikamwambia kina Mili juu Mili akasema juu mimi ndo nimeleta sasa Youth for Youth nimeleta sasa imetokea ile sasa imelipuka ni slogan sasa ikakuwa sasa mimi ndo ndakuwa chairman wa Youth for Youth na ikakuwa slogan sasa tupandishe slogan. Venye tuliendelesha endelesha hivyo tukaona kuna tamaa, watu wako na tamaa mingi nini hiyo ukabila. Ndio nikaona mimi nitengane na watu juu mimi sipendi ukabila, mimi siwezi kudanganya. Mimi si mtu wa kupenda ukabila juu mimi hadi tukikaa hizo siku zote tushika na wewe mimi hadi tukikaa na wewe utajua mimi ni mkabila gani. Tutashinda na wewe, tutafanya nini? Hadi mtu hadi mkabila wangu aniongelesha ukabila mimi tusiongeange. Mimi huongea kabila, mimi huongea Sheng kama Kiswahili, ndio kabila. Juu mimi nimelelewa huku na mimi najua hakuna mtu atazikwa juu kama chini.
So Youth for Youth tumeianzisha pale hivyo. And I asked you the question because, and thank you for bringing Militan in it, because huko nje nilisikia ni slogan ilianza na kina Militan. And nilisikianga the fununu ilikuwa kwa mazishi, so I think it is coming together venye inafaa. And mkaianzisha watu wakaanza kuleta ulafi venye unasema. Who are these people walianza kuleta ulafi? Ni akina Militan?
Hapana, Militan, Mili hakuwa huko. Mili hiyo ni slogan tulikuwa tushikanishe mavijana nao juu Militan venye walionanga nimegurumisha slogan imekuwa slogan big. Ikakuwa tunafaa tushikane, ikuwe unity, ikuwe youth for youth, tushikane tukue kimoja, tusongeshane mbele. Ikakuwa kijana mwingine ni Tovuki wa Kayole ameleta tamaa mingi. Ikakuwa sasa ni siasa, ikakuwa sasa ni mambo sasa watu wanataka kwanza kutumika kama goon. Na sisi tulikuwa tumeleta kama mambo ya goon, sisi tulikuwa tumeleta kama mambo ya kushikanisha mavijana, kutoa vijana kwa politician, kuelimisha vijana wajijue, wasitumike, ndio waweze kujitumia na kuchagua good politician na politicians wenye wanaweza wasaidia kwa maisha yao 2027.
Before tufike kwa Youth for Unity, Youth for Youth imeanza. Tumeenda Youth for Youth because of what umesema. Imeanza kutumika vibaya ikakuwa ni kama ni goonism. Can we say Youth for Youth ndio imeleta goonism? Because there was a clique of people Wamekuja pamoja and now they are able to reach politicians because of these slogans, and they can come together na wanaweza enda places. Tunaweza sema hivyo. Youth for Youth imechangia kwa goons wa Nairobi, si kila mahali.
Hatuwezi, siwezi taka kutaja mtu useme goon, youth for youth, sitaki kutaja mtoto wa mtu niite mtu goon. Lakini mi kenye mi naweza sema hadi kwa kamera, wewe kama unajua unatumika vibaya, na wewe kama unajua unatumia vijana vibaya wafanye vitu zingine, waende wapige watu kwa makanisa, wafanye nini, wafuruge watu, wafanye nini juu ya kutaka pesa kama vijana wenyewe itwe goon. Wewe jaribu urekebishe, jaribu change.
Ali, tunachoma sana sisi ma youth bro kutoka ghetto. Yes, tuko na vitu kama hizi structures tunaendelea kubuild kama hii platform yenye niko nayo, and tunaendelea kuongea na vijana sana, but vijana huko nje wanaitwa goons. Sasa kijana yote mwenye ametoka ghetto, hata akiwa tu shughuli zake, atokee kwa mall, atokee wapi, wasi wanaanza kuficha vibenje, wasi wanaanza kuogopa sana. Why do you think tumejieka, tumefikaje hapa kama mavijana?
Vijana politicians na wanataka vijana wakuwe hapa. Juu by the time wewe ni politician na unataka kiti ya MP, unataka kiti ya MC, unataka kiti ya governor, hakuna haja uchukue vijana watembeze kwa barabara na mapikipiki, na unajua vijana watachafua. Na wewe by the time hiyo umewakalisha hizo pikipiki au vijana hujawapatia pesa yao kwa mfuko. Juu ingekuwa umeita vijana usiku, unataka kutembea na vijana mchana, umewapatia pesa yao, umewaongelesha, umewaambia kesho tunafaa tupige rally, mtu asiguze kitu ya wenyewe, mtu asifanye nini, kijana atafurahi. Lakini unapata ule chairman mwenye ampatiwa pesa, kiongozi mwenye ako nao vijana, kama chairman anaongoza vijana, kama youth leader, kama MCA mwenye ako kwa hiyo kijiji, akipatiwa pesa ya kuita event pale kama kufanya nini, anaficha pesa. Unapata vijana wakikuja wanajua mheshimiwa fulani alikuwa amepatiwa pesa wapatie, lakini hakuwapatia. Sasa vijana wakitoka pale wanatoka na akili gani? Kijana ana pesa ya kula usiku kasa nini, atatoka tu akili yake, akipiga tu akili yake tu ataenda tu akiharibu na barabara. Lakini tungekuwa viongozi tuko nao wanapanga kazi vizuri na wanashikana na community na watu.
Barabara
Usitake kuja kushikana na vijana ile masaa yenye wewe uko na shida. Saidiana na vijana wako na community yako ile masaa yenye wana shida, ndio hadi ukiwa na shughuli unaweza waambia usifanye hivi na kijana asifanye. Lakini kijana akiona wewe umekuja tu leo kumtumia uende, hadi atafanya kitu yenye atafanya na apate kitu yenye atapa.
atapata. Ali, ni nini inafanyanga vijana wetu wachukuliwe watumike vibaya, na hiyo time wanatumika vibaya, wameenda kupiga maybe watu wengine, wameenda hiyo kwa barabara, wameanza kupora watu, wakirudi mtaa? As much as unasema ya ni njaa, but is it right for us to even do it sisi kama mavijana?
Bro, mimi nakwambia bro, ni njaa. Vijana wako Kidale. Nakwambia huku kwetu, huku ni east, huku si west, huko pia kuna do. Unaona kuna side west kuna do na kuna side west kuna vijana wako hawana kitu. Lakini kuna side kuna kumko maesto manini, huku vijana wanakula shida. Mabombe hiyo kitu wajuangi. Huku unapata hadi mtu kupata chakula usiku amekosa nini. Mimi niwaambianga mtu kasa boss wewe hujui nini baba yako amefanya na mama yako ndio upitie hapa. Hadi baba yako na mama yako ungekuwa na script kama kitabu ameandika akupatie usome. Hadi ungekuwa unataka kusoma vitu zingine ndio wewe grow ufike hapo. Vitu amefanya ndio wewe grow. Mimi niwaambianga mtu usiite mtoto wenyewe guni. Juu hadi wewe hujui mtoto wako amefikaje hapo, kama umefikaje hapo ndo mzazi wako kule, hujui mzazi wako amefanya nini.
Acha nikupatie instances kama hii tumeona huko Ocha, wale wase vijana wamekuja na manduthi na mapanga, wamekuja. Kulikuwa na mkutano ya kina Sifuna hii ya well, not mkutano, walikuwa kwa church. Wase wengine wamekuja, vijana wengine wako hii side nao, hamtafikia hawa. Hiyo ni nini tunaendeleza? Hiyo tunatandikana hapo bro, that is bad. Mi sina shida na MP akam aonge na vijana, mobilize wase, because by the end of the day kupata kura ni mobilization. Wewe unataka ku MCA, lazima umobilize, lazima you talk to the youth, you move with the youth. When you're in the streets, people might love you and they will move around with you, vitu kama hizo. But do we have to fight other people? Because pale watu wana dedi, unanielewa?
Hatufai kupigana.
Kitambo ilikuwa wase wanaiba, sasa imefika mahali not only kuiba, watu wanatandikana. Like sasa sisi wa tuseme wa huu MP so and so na MP so and so, tukipatana ni clash, ni kupigana. Why would we do such as youth? Mbona tufanye shughuli kaa hiyo?
Sasa hii mayouth wanafaa wanatumia akili. Ujana ni moshi. Na moshi jue moshi yako inalingana ni inaenda njia gani. Wewe angalia maisha yako. Kijana ujichunge, usitumike Kuna kutumiwa na kutumika. Kila mtu anatumika.
Okay.
Juu kuna watu wako kwa maofisi wanafanya kazi na sio hiyo ofisi unafanya sio yako. Wewe unangoja mshahara mwisho wa mwezi unatumika. Usiambie useme mtoto mtu wenyewe anatumika. Kuna mwingine anafanya kazi yenye sio yake ndio apate pesa ya kulea familia yake hadi anatumika.
Anatumika.
Lakini inalingana unatumika design gani. Usijitumie vibaya, utumike kama dustbin, au utumike kama ufagio utupwe.
So what would you tell the goons? Vijana wenye wana umesema watu wasiitwe goons. Vijana wenye wanafanya watu waitwe goons. What can you say to them?
Mimi kenye naweza ambia youth yote penye huko, penye umetulia kijana. Mimi kuja hadi ghetto yangu, mimi sijaidanganya kijana aende afanye kitu yenye mimi hadi mimi mwenyewe siwezi fanya. Na mimi siwezi tuma mtoto wenyewe pali hadi mimi mtoto wangu siwezi mtuma. Mimi kenye naweza ambia mayouth na machairman wa mayouth. Wewe ukiwa pahali na unajua kazi yako ni kupatiwa pesa ndogo, utumie vijana wenyewe, upeleke vijana pahali pabaya. Jiulize kwanza, mheshimiwa akikuita kwambie peleka vijana wachape mwenzako, wachape mwingine. Ndugu yako si lazima kwa mwenye mmezaliwa na yeye kama mwenye unajua. Ndugu yako ni mwenye ako kwa barabara. Na kila mtu tumeumbwa kwa image ya Mungu. Wewe hujaumbwa kwa image yako. Usipige mtu mwingine, usidharau mtu mwingine, usitumike vibaya uchape mtu mwingine. Utachapa mwenzako, ujipate kwa shida. Na huyo politician anakusumbua, anakuchocha upige mwenzako ufanye nini? Ukiwa kwa shida hakuna pale atakuja kukusaidia. Tuko wajanja mayouth, tujisaidie na tuangaliane. Na hakuna mtu atakata mwingine kama apige mwingine. Ukipiga mwingine atazikwa juu kama chini amekufa. Na wewe ukikata utamwaga damu ya blue. Sote tunamwaga damu moja na si wote ni kitu moja. Si wote ni part. Na kila mtu ako na part yake anafanya kwa ametumwa kwa hii dunia. Wewe unaweza kuwa mkono, mwingine akuwe kichwa, mwingine akuwe miguu. Tukiachiliana hakuna kitu tutafanya. Tukishikana tutafanya kitu poa na tutafanya kitu kubwa.
You are a chairman. Are you the greatest mobilizer Eastlands?
Mimi sitaki kusema mimi ndo the greatest mobilizer. Mimi nafanyanga tu vitu zangu zenye mimi nafanyanga na mimi na mavijana wangu wenye mimi East, such a East, East at West, mimi Kenya mzima mimi na mavijana wangu wenye mimi nashikana nao. Na kuna zile mabranch zenye mimi niko nazo za Youth Unit.
Okay.
Mimi naweza waambia mimi niko na branch Kayole, tuko na branch Dandora, tuko na branch sasa kama 2 3.
How many branches do you have for Youth for Unity?
Dandora tuko na 2 na Kayole ni kama tuko na 1. Na Paipu tuko na 4.
Na Paipu. Unataka una aim the whole of Nairobi.
Tuna Kenya mzima hadi Kisumu, Dala huko.
Nani anakusponsor?
Hakuna mtu ananisponsor.
Nani anakusponsor?
Hakuna mtu ananisponsor.
Unalipaje hizo offices hizo zingine?
Sisi kama mayouth tumeamua kushikana, tushikane sasa juu ya do. Tunashikana juu ya unity na tunaangalia mbele yetu. Naonanga wazazi wanashikananga na wanafanya vitu bila do na vitu bila tamaa, na wanafaulingi. Sisi kama vijana tunakosa kufaulu juu ya kuweka tamaa mingi mbe. Unataka ufanye kitu ndio ulipwe masaa, kama unataka ufanye kitu ndio ipate do. Juu mimi ukiangalia kama hiyo ofisi yangu, hii si mimi, hakuna mtu nalipa. Hii ni ofisi yangu na ni nyumba yangu. Mimi hakuna mtu anakuja kunitisha pesa hapa.
Kweli nyinyi ni watoto wa matajiri. Unajua hii ni land bro.
Hii ni laana iko huko ni ghetto.
Ulinunua.
Hapa lilibai, hapa penye hapa pale palikuwa pangu, hapa penye unaona ni mama alikuwa na shida, alikuwa usi. Akaniambia nimpatie do, nikampatia do na nikaongezea hii space.
Kabai. Tunaweza sema wewe ni chairman wa janja kwa wale wengine. You don't want to say you are the greatest mobilizer. Do you mobilize first? Do you mobilize? Unaweza iweka silent, eh? Do you mobilize?
Mimi mobilize ni mobilize.
Youths for MPs, for governors.
Si mimi si mobilizing mayouth waende pali masini, lakini mimi mobilize hadi wa mama kwa community. Juu mimi ukikuja wewe ni governor na uko na pesa community yangu inaweza kula. Na wewe umekuja na kuna pesa vijana wangu wanaweza kula na wafurugi mtu na umewaita wakae chini wakule. Sitaitikia uende na do. Juu hadi Mungu anasemanga ya kukuja usikatae na ya kupewa usiangalie.
Hauogopi kuna jamaa amepigwa ridhe kwa gari bro. Alikuwa ameleta vijana wakae, wakakaa, akaendea do. Nasikia we don't know what really happened. You're not scared?
Inalingana na mimi husemanga kasa kama Mungu alikuwa mpango utakufa design yenye utakufa lazima utaenda.
Utakufa hiyo design.
Lazima na ute. Mungu kama ameamua utafanya kenye utafanya ikue itakuwa. Na mimi siingiangi, mimi sikimbizanangi. Wewe ukiwa mdosi ukikuja area yangu juu ukuja fanya kenye ulikuwa umesema, mimi tukukimbizangi. Wewe kama ulikuwa kurudi utajileta, na ukijileta tena hatutaongea kasa.
What will happen?
Wewe utajua tu huku ni ghetto, huku ni kwetu.
So what is the difference between you and the others when you probably you started the whole campaign here, Youth for Youth with, and now you have Youth for Unity, which we are ndio tunaingia sasa kui enlighten zaidi. What is the difference between you and them? Some of them have been corrupted. They are in the goonism, the so-called goonism, because umesema we can't call them goons and you don't want that to be the name we are using. Do you think you're better than them in terms of how you handle yourself when it comes to bringing the youth together and the meaningful meetings that you have between mobilization, meaningful mobilization, as you're saying?
Siwezi jilinganisha nao.
Okay.
Mi niko better than me venye mi niko.
You compete with yourself.
Mi ni compete myself, competingi na mtu.
Okay. And do you feel hurt when you started something and you wanted to grow it with something? Because Youth for Youth is big. Youth for Youth already ilishashika kila mahali. You started it. And maybe inachezewa as probably you could have, I would say, tukitoa kwa hiyo fact yenye umesema, wase walikuwa corrupted na other leaders and all that, wakaribu. How do you feel uki look back and look at it and ukwe, yo, where would we be if we stick together tukakuwa united?
Mi siwezi feel mbaya na mi si regretingi.
Okay.
Mi sijui venye niliumbwa kwa sababu mi kitu nikishafanya hadi nikikusaidia na akili yangu inakuwa imetoka hapo.
Okay. If Youth for Youth went the way you thought it would have gone, where would you be right now?
Sasa ningekuwa mbali juu nilikuwa na aim ya kuitisha ofisi ya vijana.
Okay.
Juu mimi kama mimi siwezi enda, singeenda kubishania kutetea finance bill na mimi mwenyewe sijaiko kwa hiyo finance bill.
Okay.
Mimi kitu nilikuwa na aim, tungepata na president angetujengea ofisi yetu ya Youth for Youth, hiyo ilikuwa ijengwe ikuwe ya Kenya mzima. Tungesemanga ofisi yetu iko inatumwa pesa ya kila mwezi venye ma MP wengine wanalipwa, na miradi zote za kaunti za Kenya zote zinawekwa hapa, kazi ya wanajeshi, maaskari, nini. Kuna vijana wanataka kwa hiyo ofisi yetu. Na si kama vijana tunaweza tafuta vijana kwa mageto zote, kwa hizi makazi za kanjo nini, tungepata. Lakini nikiwa ati nimeitwa niitishe pesa, pesa itaisha, mradi itabaki wapi? Tungeandikiana shida zetu ziwekwe kwa hiyo finance bill. Hiyo finance bill hadi sisi kisomwa inasomwa jina ofisi yetu iko pale ndani, itakuwa kwa pesa fulani. Ndio hadi tungekuwa tunasaidia na Kenya mzima na tungekuwa tumesongesha vijana wengi sana mbele.
The vision was big. Is it dead?
Ijakufa.
Is it the reason we have Youth for Unity?
Ndio Mungu alileta hii. Unasikia Mungu anasemangaje? Hakuna mtu alikuwa anajua Ruto angekuwa president. Na kama binadamu angejua Ruto atakuwa president wangemuua akiwa mdogo. Sasa hadi mimi sijui penye ndakuwa miaka zingine 15. Tuko na wewe hapa lakini miaka zingine 15 ndakuwa mbali sana kuliko penye niko, unaona?
Ali, please.
Okay.
Ukifika huko, kuwa na mimi.
Huko ndafika kasa huko tutafika.
Ukifika huko, kuwa na mimi.
Kasa hadi wewe sijui kama hiyo siku nikifika hadi wewe utakuwa mbali kuniliko.
Tafadhali.
Utaweza kuwa utakuwa mbali kuniliko.
Tafadhali.
Na mimi najua utakuwa mbali kuniliko.
Now, Youth for Unity. Take us through Youth for Unity. What is Youth for Unity? What is the aim for Youth for Unity? Any youth who is watching, why will they join Youth for Unity?
Youth for Unity, tunapenda mjoin Youth for Unity na ukabila. Youth for Unity ni ya umoja, kushikana, kutenganisha, utengano kwa mayouth. Juu unasikia inasemekananga hakuna mtu anajua penye atakufia. Tunaweza kuwa tunaongea sasa hivi tunaongea lakini kesho sitakuwa. Na mimi hata kama sitakuwa, nasema venye baba alisema acha unity iendelee. Na unity kila siku mimi penye mayouth wako ndawaambia wasitengane juu ya do. Msitenganishwe na mtu amekuja watenganishe juu ya siasa. Hii siasa hadi itaisha, tutabaki sisi pamoja. Na hao machaji uko nao karibu, wewe wenye unadharau ndio watabeba sanduku yako. Na mimi mtu alikuwa ananiambia, babangu alikuwa ananiambianga watu ndio do. Watu ndio do. Na hiyo kitu babangu alikuwa anashinda akiniambia watu ndio do. Ukikosea mtu, ukikosea majirani wako, ukikosea kila mtu kwa community. Siku yenye utapata shida, utagonjeka, mtoto wako atakosa kwenda shule, utakuwa wapi, utapata shida gani? Ndio utajua watu ndio pesa, juu hakuna mtu atakusaidia na hakuna mtu atakushikilia. Mavijana tupendane, tuache kuweka ukabila. Ukiweka ukabila kwa mwenzako, ile masaa unaambia mwenzako wewe ni mkabila fulani, wewe ni mkabila fulani. Jiulize uko na nini ya maana. Kama wewe ni mkabila fulani uko na nini ya maana? Wewe mwingine wewe unaburukanga, yeye anashinda chini. Tusikuwe watu wa kubebana madharau.
Na kuheshimiana, kubebana ndogo. Utaheshimu, utabeba mwenzako ndogo juu endo utaenda mbele yake umwache. Tuheshimiane, tupendane, tuangaliane na tujue hautakufa na do, utakufa na legacy. Na kureform ndio form. Tafuta maisha poa, kijana wote penye utakuwa utaniona. Maisha yako, mzazi wako anataka ukuwe na watoto, na mzazi wako hataki pesa yako. Anataka uze umzae, uze baba yako na mama yako, hiyo ndio zawadi yako kwa wazazi. Grow, kuwa na maisha poa, jisongeshe, hiyo ndio kitu naweza ambia mayouth.
Wameunite under Youth for Unity. Tunaenda wapi?
Youth for Unity tunaenda mbali, na hiyo mimi ni kitu najua.
Wapi?
Youth for Unity tunaenda mbali sana.
Together tumeunite. Sisi ni mavijana, tuseme, let me give you a figure. Let me throw 100,000 youths tumekuja pamoja. Are we now talking of the things we are talking? What are the demands we want to make sure that kwa serikali maybe, or how have we structured ourselves as Youth for Unity kwa serikali?
100 youth tukishikana,
100,000.
100,000 tuko na demand kubwa sana kwa gava. Na hakuna kitu yenye tuwezi ongelesha gava ikatae kutusikia. Sisi ndio mavijana na sisi ndio serikali ya leo na ya kesho. Juu wazee wanaenda wakizeeka na wanaenda wakitoka.
Okay.
Vijana mjiangalie, vijana wajichunge. Na kijana yote asitikie kutu ndoto yake ipotelee. Push ndoto yako, na ndoto yako penye unataka ifike itafika. Na hakuna binadamu anaweza kazi ya binadamu mwenzake. Mungu ndo anaweza funga na Mungu ndo anaweza fungua.
So one of the demand, maybe not a demand, but one of the kitu mnataka, an office for the youths in ghetto. Youth for Unity, a big office that is linked to the executive. Wacha niite executive
Tulikuwa tunataka ofisi kubwa yenye inaweza kuwa hii inaweza kuwa branch.
branch.
Tukapata ofisi, tunaweza weka ofisi yetu tao.
Ndio sasa hiyo ni an executive link direct. Unakuwa unapigia prezo, prezo anaweza kupigia minister hivyo. So that all the opportunities zenye zinakuja ghetto, nyinyi mnazijua.
Ni kweli.
Mnaendea vijana wote, mnawalink na ma MCAs wao na ma MPs wao and governors depending on the rank.
Na ma MCA na member wao.
Haya, nimesikia ukiongelelea kuhusu talking to the youth. Tumekuwa umesema kuhusu hawa vijana wako kwa madawa sana, mademu wako kwa maball pia madawa wameingililia pombe and all that. Youth for Unity imekuja pamoja 100,000, 100,000 youths. We have 50,000 wako na hii challenge. Are they guaranteed kwenda rehab?
Rehab tuko na tukiwa hivyo tumetosha kufungua rehab yetu kwa government.
Okay. Number two, are they assured of how they're gonna get themselves enrolled into activities that can make their living?
Imetosha vijana kama 20,000 wakiingia rehab juu si kila mtu akili ya kila mtu itoshane, na nakwambia ni venye hizi vidole zinatoshana. Kila mtu ana reform na mwezi yake, kuna wenye wanaweza reform hii mwezi, kuna wenye wanaweza reform hiyo mwezi ingine, unaona? Hivyo wenye watu wanaenda kureform na wewe ni mheshimiwa na uko na pale na umeongea na madonors. Kuna madonors wanataka hiyo tu shughuli ya kusaidia watu. Kuna masisters, mimi tushaipeleka, mimi nishaendanga chuo ya kuni, nimeshaipeleka ngo pale nitulie tu juu ya kutumia drugs. Nitulie ndio ni mimi ndo na mimi penye nimefika hadi mimi naweza ongelesha mayouth. Nishaipelekwa hadi mimi pale penye mimi niliongeleshwa ndio hadi mimi nikabadilika.
Ukabadilika ukakuwa who you are.
Ni kwa una cha kutumia ile drive yenye unatumia, mimi nimetumia tap tap, nimetumia white, nimetumia red devil, nimetumia yellow. Hizo vitu zote hakuna pale zimenipeleka. Tukishikilia vijana wetu tunaweza watu huko kwa rehab, tukiwakuja tukiwatafutia ma opportunity manini, wasichague kazi.
So Youth for Youth also is creating the opportunities, is linking the youth with the opportunities.
Ni ukweli.
So guys, Youth for Youth, sorry, Youth for Unity, sorry, Youth for Youth started, but right now it's Youth for Unity.
Unity.
The man who started it is here, Mzee Ali, who on the ballot come 2027 will be vying for the seat of MCA.
MCA.
Hapa wapi?
Mukuru kwa Reuben.
Jina yenye mtu atapatana nayo pale ni
Henry Mwaura Moiro.
a young man who has grown from the roots of Mukuru kwa Reuben. Primary ametuambia ilikuwa ni noma sana. High school pale ni noma pia. Never got a chance to even think positively in life because drugs were there, crime was there, and that's what he battled to come to the level he is. But right now, he has seen a future, future for youths, future for these mothers who are in our ghettos, future for these young men who are in our ghettos. He has a vision, Youth for Unity, a link up of all the youths we can have with the main government, where we can have We can attribute our problems. We can come and press. We can talk, and we can have an opportunity to learn all the problems we have. Is it a vision that you can buy? Is it a place you'd want to be part of? The dreams are bigger, but the question is, till when will he continue to fight for the dream of making Youth for Unity a success story for him? We are happy, we are glad to have you, and we are looking forward to have another podcast with you. Thank you for your time, and ukue salama.
God bless you.
God bless you, my brother.
Mko welcome. Siku ingine utembee. Endelea kudumisha hivyo kuongea na mayouth. Hiyo ndio poa tuweze kuchange ghetto zikuwe poa.
Okay.
Ndio.
How do you feel about today's podcast, by the way?
Podcast iko poa. Mimi nashukuru KasaBoss kutokea. Mike tunaweza ambia wadosi wenye wako tusitafute venye utafikia mayouth ndio unajua huwezi fikia mayouth. Tafuta wale watu wa karibu na vijana, watu wanaweza ongelesha mayouth. Mayouth ni vijana na wasichana.
Okay.
Tuweze kuwasaidia kwa community zetu. Kuna KasaBoss hapa na kuna wengine ako nao, wengine wengi wenye mnawajua, wenye wanasaidia kama vijana, wanasaidia kuongelesha mayouth kwa communities na kusaidia mayouth about depression na kuwatoa kwa vitu mbaya kuingiza kwa vitu mzuri. Tuweze kuwasaidia, kuwashikilia, kuwapeleka mbele. Siasa ndio inakaribia, usikuje huku juu ya siasa. Kuja huku kusaidia community, kuja kusaidia vijana, kusaidia watu kama hawa. Umesikia kuna vitu wameomba za podcast ni za kuongelesha vijana, tuweze kuelimisha vijana, kuwatoa kwa mafikira mbaya kwa mafikira mzuri. Hivyo hivyo siku zote KasaBoss na God atakubless, ndio?
Tuisukume. I was asking you that question because nimekuwa nikilimwa sana about interviewing. Let me tell you, Mzee Ali, watu wengi hatupendi kitu, hata unajua, you have been in these spots. And when we are coming out to help, sometimes hizi vitu si hatujui. We have never grown knowing I will ever interview somebody. I love music, I love hizo vitu unaonanga nafanya zinanibamba sana. But I looked for people to do this easy podcast. Nobody wants to do anything for free, wewe unajua kila mtu anataka kulipwa. But si tunajitolea to bring such stories, people like you, because we need to have our own structure that works for us.
Ni kweli.
Na itabaki every ghetto youth, every madam, every family kwa streets za ghetto na pia huku low income family watupende, because if they love us, inamaanisha we will have something that creates an opportunity for the next best interviewer, the next best podcaster. Umenipata? So I was just asking you umefeelaje leo. I hope leo sijakuwa nikikukatakata. Wala alikuwa ananiambia KasaBoss, wacha mtu amalize kuongea.
Nimefeel poa.
Wewe anaongea hivi ushaanza. Guys, I'm learning and I hope you have enjoyed.
Niko poa.
Thank you for hosting us, and we will be doing a live next with you.
Nimeshukuru.
Hopefully tutakuwa na vitu za live. I want people to ask you direct questions because leo ingebamba sana ukiongeza vitu za Youth for Youth, unajua vijana wangekuwa wanarusha kurusha.
Kweli.
Nimeshukuru sana.
Shukran KasaBoss.
Asante sana.